Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na leo ni Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 5 2018. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Tanzanite likipamba na habari kubwa inayosema Simba bingwa baada ya miaka 5. Na habari nyingine katika gazeti inasema tuko tayari kwa fainali za AFCON 2017 yasema serikali. Ile ni gazeti la Tanzanite. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema Yanga yaipa Simba ubingwa Mbeya, Manara ataka wakabidhiwe mwali wao Singida. Na habari nyingine katika gazeti nasema TFF ya mwaga mboga Jangwani, mashabiki Simba kupewa burudani. Hilo ni gazeti la Uhuru kweli daima Ijumaa ya leo. Na gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Tanzania tuko tayari kuwa mwenyeji wa AFCON. Huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pep Guardiola avunja rekodi ya Tottenham. Mauaji ya Gaza ni uharamia unaundwa na majeshi ya Israel. Hii ni habari katika upande wa siasa katika gazeti la Jamvi la Habari. Lakini habari kubwa katika gazeti hili ni kwamba Tanzania iko tayari kuwa mwenyeji wa AFCON. Gazeti la Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema yametimia, ni baada ya Yanga kukubali kichapo kutoka kwa Prisons. Sasa yametimia nini? Ni kuwa Simba sasa ndio mabingwa wa VPL 2017 2018. Na habari nyingine katika gazeti inasema serikali yafunguka mashindano ya under 17. Na habari nyingine katika gazeti la Nipashe inasema PSG Madrid Juve za mwania Pogba. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambana na habari kubwa inayosema Simba Sports Club watwaa ubingwa wakiwa ghetto. Na maana wakiwa bado hawajamalizia michezo yao, wakiwa wametulia zao chumbani, wanatangazwa kuwa mabingwa baada ya Yanga kukubali kipigo cha magoli 2-0 mbele ya Prisons ya Mbeya katika uwanja wa Sokoine. Yajilipiza kwa Singida United, yajiapiza kwa Singida United kwamba Simba sasa imejiapiza kwamba lazima ishinde mchezo wake dhidi ya Singida United. Azam FC kudidimiza Majimaji. Hilo ni swali kwamba Azam FC je, itaweza kuimalizia Majimaji tena? Kuishusha daraja kabisa tuseme, maana Majimaji katika hatua iko katika nafasi mbaya kabisa katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Katika upande wa burudani, Rayvanny afunguka kumtaja Alikiba. Hata hivyo siku za karibuni hivi Alikiba ameonekana akisikiliza nyimbo za Rayvanny, na maana anamkubali sana Rayvanny kutoka WCB. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Prisons yaipa Simba ubingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Juventus aikana Arsenal. Na habari nyingine nasema Rooney awagomea vigogo Everton. Hili gazeti la Mwananchi likiwa limepambwa na habari kubwa hizo tatu. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Krishney Simba bingwa, Prisons 2 Yanga 0. Sasa gazeti linapambwa na habari kubwa na habari picha kubwa kabisa ya John Bocco, huyu ndio captain wa Simba akiwa anashangilia hapo, na mashabiki hapa na picha kubwa ya mashabiki wa Simba wakiwa wanashangilia. Pamoja na habari kasema Krishney Simba bingwa, ni ubingwa wa 2017 2018 wa VPL. Gazeti pia lina habari nyingine nasema Mino Raiola amtafutia timu Pogba kutoka katika timu ya Manchester aende katika timu nyingine. Hivi ndivyo Msimbazi ilivyoizidi akili Yanga. Habari nyingine nasema mashine mpya Yanga. Basi kuzijua hizo mashine mpya za Yanga, nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kuzifahamu vizuri kabisa. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Zari Msabia wa kuzihukumu Real Madrid na Liverpool katika ile fainali ya UEFA Champions League. Tetesi za mastaa majuu, Suarez nje, Griezmann ndani, ndani ya Nou Camp. Suarez nje, Griezmann ndani Nou Camp. Hizo ndio tetesi za mastaa majuu katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na gazeti la Ijumaa Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema weekend hii Ulaya hawa wanafunga kazi, wengine wanasubiri. Tule asema namchukia Matic. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako hili Uweze kujua kwa nini anamchukia Matic. Katika upande wa mbele wa gazeti la Ijumaa ambako kumesheheni habari za wasanii na burudani, lenyewe na papo na habari kubwa inasema Mobeto afungukia mambo 30 ya maisha yake. Na habari nyingine inasema skendo ya wasanii kudhulumiwa mamilioni. Wanasheria 9 wafukua utajiri wa mzee Majuto Kanumba. Utapeli wa milioni 80 wa Wastara waibuliwa. Na habari nyingine inasema Wastara aongea na Ijumaa aanika mapya. Habari kubwa inayotawala gazeti inasema Mwakyembe noma. Basi noma kwa sababu gani? Nunua gazeti lako la Ijumaa uweze kufahamu kwa undani kuwa uweze kujua kwa nini Waziri Mwakyembe ni noma. Gazeti la Championi Ijumaa ya leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema yametimia. Tukutane kimataifa. Hawa ni Simba kwamba sasa wenyewe watakuwa ni wa kimataifa, maana kwamba katika msimu ujao wataiwakilisha Tanzania katika African Champions League, katika kombe la mabingwa Afrika, klabu bingwa Afrika. Wanasema yametimia, tukutane kimataifa. Yanga waweka wachezaji wawili tu benchi, Niyonzima aweka rekodi. Striker Nigeria aomba kazi Yanga. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club inaidai Simba mabao 10. Mkongo airudisha Yanga ya Sam Timbe. Haya, huyo ndo Mkongo Mwinyi Zahera kuwa atairudisha Yanga ya Sam Timbe. Na katika upande wa mwisho gazeti la Championi ambao inahitimisha kurasa za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ni gazeti hili gazeti la Championi na pamoja na habari kubwa inasema Mourinho nitapitisha panga Man U. Kwamba atapitisha panga Man U, kuna watu wataachwa sasa ndani ya klabu hiyo ya Manchester United baada ya msimu huu kumalizika. Na habari nyingine nasema Yaya Toure asema namchukia Nemanja Matic. Sasa anamchukia kwa lipi? Basi nunua gazeti lako hili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Ferguson atoka ICU na Rooney aomba kuondoka Everton. Basi gazeti hili la Champion ndio linahitimisha kurasa za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 5 2018. Basi kuendelea kupata updates mbalimbali za kimichezo kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya, uweze kuipata kwa wakati na uwe wa kwanza kabisa kuipata video yoyote ambayo tutakuwa tunadondosha hapa. Asante sana na Ijumaa njema.